Thibitisha kuwa wewe ni mtume kakutuma Mwenyezi Mungu. Kwa maneno yako tu tutakuamini vipi kama Mungu kakutuma? Akauliza, hichi nilichokamata mkononi kitu gani? Akaambia fimbo. Si unajua wewe tumeambiwa unachunga chunga kondoo na mbuzi na nini? Fimbo tu hiyo. Sema fimbo hii mna hakika? Hebu iguseni. Wakaigusa fimbo, sema haya okay. Akaitupa chini. Ba nyoka. Balaa. Akaambia unaona mkono kitu gani? Mkono unaona kitu. Akautia kwenye kwapa. Akatoa hivi. Unang'ara kama tochi. Hii balaa. Jopo la Firauni likakaribia kumwamini. Huyu itakuwa kweli katumwa, manake ya mambo kwa hayafanyi hapo mwanzo, wala hajaenda kusoma popote mambo ya uchawi, itakuwa mtume kweli. Firauni akasema msibabaishwe. Musa nenda zako, tutakuita kesho, tuache kwanza na kikao chetu. Haya, nje. Akaambia huyu bwana kajifunza uchawi, anataka kuja kukupindueni hapa, kubadilisheni mawazo kwa uchawi. Nyie tafuteni wachawi mabingwa mjini washindane naye, hamwezi nyie kwa sababu nyie hamjui uchawi. Ajenda ikabadilika ile, wakaenda kutafuta wachawi. Pakapigwa upatu, kila mchawi bingwa anatakiwa kwa Firauni ujira mkubwa na hivi. Wakaja mabingwa pale. Akasema unaona hawa ndio wenzake wa kushindana, sio nyie jopo, nyie kamati kazi yenu vikao na uamuzi na kusaini vocha za mishahara na nini, mtamweza yule. Wakakusanyika. Haya Musa, tuletee tena. Ikafanywa hadharani kwenye uwanja kama vile uwanja wa Amani, na watu wakatangaziwa, njooni leo mumuone Musa anavyoadhirika. Walipofika wachawi pale, Musa akamwambia haya, tupeni basi vitu vyenu kwanza, kwa sababu nyinyi ndio mmekuja kushindana. Mimi yangu nishayaonesha, yenu hajaonekana. Wakatupa kamba, fimbo, majoka tele, watu wanashangilia. Hey, pana timu ya majoka hapa, ataweza vipi huyu na kifimbo chake kimoja tu? Akaitupa fimbo yake moja tu. Wafasiri walio wengi wanasema ile fimbo moja ikameza vile vyote. Wengine wanasema kutupa tu ile fimbo, zile fimbo ndogo ndogo zote na kamba zikarudi kama zilivyokuwa mwanzo. Ziko tafsiri mbili pale, lakini tafsiri mashuhuri kwamba nyoka wake yeye akameza vile vijoka vidogo vidogo, ndio tafsiri ya walio wengi. Lakini yuko inasema kwamba vikarudi kama vilivyokuwa vile vitu vya mwanzo. Watu wakaanza kumshangilia Musa. Umma wote ushabadilika sasa, unakuja kwa nani? Kwa Musa. Firauni akasema sikizeni, sikizeni, tulikuwa hatujui, sasa hivi tumepata taarifa za uhakika za kiusalama kwamba huyu Musa hawa ni wanafunzi wake, wamefanya ujanja kuja kutuzunguka sisi, wajifanye wanashindwa ili yeye achukue ushindi. Sasa tuacheni kidogo mpaka kesho tutakutangazieni. Haya, tawanyikeni. Akabadilisha kibao. Eti Firauni siku zote kazi yake kupindua mambo. Alafu akawapa hukumu wale wachawi ya kuwaua, kwamba nyinyi mmetuadhirisha, hapa tumekusanya watu wote mkasema mtashinda, hapo mkatuadhirisha. Mfalme anataka anguke mara moja tu pale kwenye mkutano wa hadhara, Tutakwenda na maji nyinyi, tutakusulubuni mguu wa kulia kwa mkono wa kushoto kwenye vigogo vya mitende mpaka mkauke, watu wote wapite wanawaona. Kwa hivyo ni mapambano marefu jamani. Qalu qtulu abnaa, wakasema uweni watoto wa kiume, alladhina amanu, walioamini, ma'ahu, pamoja naye, wastahyu, na waacheni hai, nisaahum, wake zao. Firauni akairudisha hukumu ambayo ilitoka mwanzo kabla Nabii Musa hajazaliwa. Sababu kabla ya kuzaliwa Nabii Musa walionekana baadhi ya wakuu wa dini wakishangilia kwenye mahekalu. Firauni akatuma makachero wakamtafitie habari ile ya kwamba kwa nini wanashangilia. Wakaleta taarifa makachero wale wapelelezi kwamba imeonekana ishara kwamba atazaliwa mtoto wa kiume katika wana wa Israeli ambaye atakuja kuupindua utawala wako. Na wana wa Israeli wamefurahi, wakuu wao wa dini sasa wanashangilia, muda huo umefika. Aha. Akasema basi natoa amri kuanzia sasa mtoto yote wa kiume atakayezaliwa katika Bani Israeli achinjwe. Halafu tuone huyo atakayekuja kunipindua atakuwa mtu wa namna gani.
Ndio amekwenda mpaka Nabii Musa akaja akapona kwa namna ile ambayo imeelezwa kwa kirefu katika Suratul Qasas. Sasa baada ya Nabii Musa kuja na haya akashinda tena dhidi ya wachawi. Firauni akasema, mmesahau eh? Mmesahau misiba na kilio nilichokuleteni, na kirudisha sasa. Kila mtoto wa kiume achinjwe. Turudi kule kule kwa mwanzo. Ikawa kama vile wanaadhibiwa mara ya pili. Ndio maana wana Israeli kuna mahala walimwambia Nabii Musa, udhina min qabli an ta'tiana wa min ba'di ma jitana, tumepata maudhi kabla hujaja na baada ya kuja wewe tumepata maudhi, tunateseka tu sisi kwa sababu ya wewe Musa. Hebu fanya jambo moja tujue. Kabla hujaja wewe watoto wetu wameuliwa, baada ya kuja wewe watoto wetu wameuliwa. Una mpango gani? Wanamlaumu. Basi iktulu abnaa alladhina amanu ma'ahu, waueni watoto wa kiume wa wale ambao wameamini pamoja naye. Kila aliyemfuata, aliyemkanusha Musa mwacheni na watoto wake, aliyemwamini Musa uweni. Wastahyu, na wacheni hai nisaahum, wake zao. Wanawake msiwaue. Formula hii ya Firauni hata kule mwanzo ilikuwa hivyo hivyo, wauliwe watoto wa kiume tu, watu wa kike wabaki. Kwa nini unafikiri Firauni anataka wanawake wabaki, wanaume waondoke? Kwani Firauni yuko mbali sana? Wewe kama una kuku unafuga, akija mgeni unachinja koo, unachinja jogoo. Si unachinja jogoo? Kuna wewe Firauni umefuata mila ya Firauni? Firauni anaona kuwa ukitaka kukomesha jamii wanawake waache, shughulika na hao wanaume, kwa sababu wanawake wanaweza kuolewa na watu wengine huko, zikapatikana nasaba nyingine mpya. Na kama nilivyokuambieni, yeye alikuwa anataka watu wana wa Israeli wawepo kumfanyia kazi, kwa sababu watu wake ni wavivu, mabwanyenye. Hasa akiwamaliza wote, nguvu kazi ataipata wapi? Lakini wanaume ndio wanakuwa wakorofi kwanza, ndio wanashughulika nao. Na wewe usende mbali, tembelea magereza tu. Magereza yanaruhusiwa kuyatembelea. Kama mfano taasisi imesajiliwa hivi, kama taasisi yetu ya Fisabilillahi Markaz inaweza kuandika barua kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani kwamba tunataka sasa kutembelea magereza siku fulani, wanaruhusiwa. Halafu katizame kati ya wanawake na wanaume walioko magerezani wengi ni nani? Wanaume ndio wako magerezani, wanawake wengi wako nje huko. Kesi ya mwanamke kufungwa ni ngumu sana kuliko kesi ya mwanamume kufungwa. Kwa hivyo ukishughulika na wanaume ukawacha wanawake, manake bado jamii yako ni endelevu. Kwa hivyo wakorofi wa kuwashughulikia ni wanaume, na ndio ambao watamsaidia kwenye vita na mapambano na nini. Maliza hao, wanawake waache. Ndio hesabu zake hizo Firauni. Anachinja majogoo, makoo anayabaki, anayabakisha ili atage apate mzao. Wama kaidul kafirina, na haujawa mkakati wa makafiri illa fi dhalalin, isipokuwa katika mambo ya upotofu tu. Makafiri mahodari kwa mikakati ya kuharibu, sio mikakati ya kutengeneza. Wao katika kuharibu mabingwa sana, wanajua kutengeneza mkakati wa kuharibu. Wanapiga hesabu kuwa Zanzibar hii baada ya miaka 20 iwe na watu wanaotumia madawa kulevya 40%. Kwa hivyo wanafanya mikakati ya kuleta madawa kulevya mpaka watu wawe walevi. Maksudi wao katika kuharibu wanakuwa mabingwa. Sasa hivi suala la kuwepo mwanamke bikra Ulaya ni kama vile ndoto, kwamba anaolewa ati bikra hajawahi kuingiliwa. Kwanza kinakuwa kama kichekesho hivi, yaani wewe ndio mpaka umefika kuolewa hujawahi kufanya jambo hili. Huku kwetu sisi ni sifa, kwa wao ni kioja. Italy Mwanamume ambaye hajawahi kuingiliwa na mwanamume mwenziwe ndo anaonekana kioja. Kwamba wewe mpaka umefika miaka 50 hujawahi kufanywa wewe na mwanamume mwenzio. Ah, maajabu shaka. Maanake kule ni jambo la kawaida tu. Utandike, utandikwe mzungu wanne, mmoja kaelekea huku, mmoja kaelekea huku. Ni vitu vya kawaida yani. Yaani kuna nchi kama Colombia kule, wewe tangu uzaliwe hujawahi kuvuta bangi.